فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, muulizaji anasema kuna baadhi ya dawa nyingi zenye kufanyikana au zilizokuwa zimo katika hali ya syrup, yani dawa ya kunywa ambazo hutengenezwa kwa kutumia alcohol, na nyingine ni aina ya capsules ambazo ni aina ya gel ambazo zinafunguka na kile ambacho inatengenezewa nje ni kama plastic ambayo hutengenezwa na kitu kinachoitwa gelatin, na kitu hiki kwa upesi kabisa na urahisi hutumika katika viwanda vingi vya dawa ni kutokana na nguruwe, yani hiyo gelatin ya nguruwe ndio inafanyiwa zile capsules au cover zake za nje. Naomba kujua nini hukumu ya mgonjwa mwenye kutumia dawa hizo na pia mfanyakazi mwenye kufanya kazi katika viwanda hivyo. Jawabu, kwanza wenye ilmu wameikhtilafiana kuhusiana na kujitibu kwa dawa ambazo zinatokana na vitu vilivyokuwa ni haramu, kama mfano nguruwe au vinavyotokana na kama hiyo alcohol ambayo ni ulevi. Kuna ambao wamezuia moja kwa moja kwamba haifai kutumia dawa zinazotokana na vitu vya haramu, na katika dalili ambazo nategemea ni hadithi sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam inayosema inna Allaha lam yaj'al shifaakum fima harrama alaykum, au katika riwaya nyingine lam yaj'al shifaa ummati fima harrama alayha, au kama qala alayhi salatu wassalam, yani hakika Mwenyezi Mungu hakufanya ponyo lenu katika vile alivyokuharamishieni, au hakufanya ponyo lenu, yani dawa mnatumia kwa ajili ya kukuponyeni, kwa kukuponesheni, hakuijalia iwe katika vile ambavyo kaviharamisha juu ya yenu au juu ya umma wangu. Ama wale ambao wamesema ipo ruksa ikiwa mtu atadharurika, kwa maana ikiwa hakuna dawa nyingine, basi wanategemea kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waqad fassala lakum ma harrama alaykum illa ma turirtum ilayhi, yani na amekufasilishieni au amekubainishieni kwa ufafanuzi kila ambacho amekuharamishieni, ila pale ambapo mtakuwa mna dharura, yani kukitumia, yani pale ambapo mmedharurika kukitumia. Kwa hivyo hapa wanasema ikiwa mtu yani hakupata dawa nyingine na anahitaji kujitibu kutokana na maradhi ambayo yanamsumbua, basi katika hali kama hii anaruhusiwa kutumia hata vitu ambavyo vimeharamishwa. Na wale ambao wanasema kwamba haifai kutumia wanasema kwamba inakusudiwa dharura kama ilivyotajwa katika aya nyingine, faman ittara fi makhmasatin ghayra mutajanifin liithmin fa inna Allaha ghafurur rahim, yani ikiwa mtu atakuwa kadharurika kutumia kitu kilichokuwa haramu kwa sababu ya njaa. Wanasema hapa dharura inafasiriwa na haya hii kwamba inakusudiwa mtu anapokuwa na njaa anaweza kula hata mnyama mfu, yani alikuwa hakuchinjwa, amekufa mwenyewe, basi anaweza kutumia kama ni chakula anapokuwa na njaa na hana chakula chingine ili kuiokoa nafsi yake. Au anaweza kula hata nyama ya nguruwe ikiwa hakuna nyingine, hali ya kuwa hana chakula chochote isipokuwa nyama ya nguruwe na yeye anataka kujiokoa nafsi yake na mauti. Kwa hivyo katika hali kama hiyo tu ndio atakula kadri ya kuondoa ile dharura, yani kadri ya kujihuisha mpaka atapopata chakula chingine cha halali. Lakini wengine wanasema kwamba dharura hapa imetajwa kama ni njaa Lakini imetajwa kwa sababu hiyo ndo hali ya aghlabu katika vitu vinavyomhuisha mtu, lakini kinachokusudiwa ni kwamba dharura yote. Kwa hivyo kikiwa kimetajwa kitu ambacho ni cha aghlabu, kwamba mtu hufa kwa sababu ya njaa, basi hapo haipewi hukumu kwamba inakusudiwa dharura hiyo tu, kwa sababu hilo ni jambo la aghlabu ya mtu, manake huwa njaa inaweza kumfisha. Lakini wanasema ikiwepo dharura nyingineyo, kama mfano mtu ana maradhi ambayo kama hujitibu yanaweza vile vile kuwa ndio sababu ya kifo chake, au kupata madhara makubwa ambayo yatafanya maisha yake yawe magumu kupita kiasi, basi kama hakupata dawa nyingine vile vile inakuwa ni dharura inayomruhusu kutumia dawa iliyokuwa imeharamishwa. Kwa hivyo kwanza kuhusiana na alcohol, katika fatwa ya mufti wetu mkuu Samahat Sheikh Ahmed bin Hamid Khalili hafidhahullah wa raah, amesema ikiwa dawa itakuwa imetiwa kadri ndogo sana ya alcohol kiasi ya kwamba inakuwa imechanganyika na vitu vingine viliomo katika dawa hiyo mpaka inakuwa haina athari yoyote, na ikawa mtu hakupata dawa nyingine na anahitaji kujitibu wakati huo. Kwa hivyo madamu kadri iliyokuwa ni ndogo kiasi hicho ambayo inakuwa haina tena athari ya kumlewesha mtu, basi anasema inafaa mtu akiwa kadharurika kuitumia, hususan kwa vile kuna dawa kama inavyosemekana haziyayuki ila zinapokuwa zinatiwa alcohol ndio zinaweza kuyayuka. Kwa hivyo ikiwa dawa hiyo imetiwa alcohol kiasi kidogo sana ambacho kinapochanganyika na vitu vinginevyo vilivyomo katika dawa, inakuwa athari yake haibakii ile ya kulewesha. Na mtu akiwa anadharurika kwa maana hakupata dawa nyingine inaweza kumtibu maradhi yale na anahitaji wakati wa kujitibu, anaweza kutumia dawa hiyo. Vile vile kuhusiana na vitu vinginevyo kama ilivyotajwa, mfano dawa za capsule zilizokuwa zina gamba ambalo linatokana na mfano vitu vinavyotokana na nguruwe, basi ikiwa itakuwa anadhania kwamba atanufaika na dawa hiyo kiasi ya kwamba anakaribia kuwa na yakini kwamba dawa hiyo itakuwa inaweza kumtibu na akakosa dawa nyingine, basi katika hali hiyo itakuwa vile vile ana udhuru wa kuitumia kwa vile hakupata dawa nyingine. Na hii ni mujarrab, kwa maana imetumika na imeonekana kwamba inawafaa watu, basi vile vile itakuwa ni katika dharura inayomruhusu kuitumia. Vinginevyo ikiwa nadhania tu kwamba hii inaweza kumfaa, lakini hana yakini kwamba inaweza kumletea hayo manufaa, basi mambo ya kubahatisha tu katika dawa zilizokuwa si halali, hapo bila shaka atatakiwa aula aiepuke. Kama tulivyosema, lazima pawe pana dharura ya kutokuwepo dawa nyingineyo, kisha iwe ana uhakika kwamba dawa hiyo bimashiatillah itaweza kumfaa kwa sababu imeshajaribiwa na watu wengine wenye maradhi kama hayo na imewaponyesha, na yeye hana budi ajitibu kwa vile maradhi hayo yanamsumbua kupita kiasi, hawezi kustahimilia na hakuna dawa nyingine, basi vile vile anaruhusiwa kuitumia. Kwa hivyo hiyo ndio hukumu ya ujumla katika fatwa ya mufti wetu mkuu Samahat Sheikhina Al-Khalili hafidhahu Allahu waraah. Vinginevyo ikiwa pana khiari, kwa maana mtu anayo dawa nyingine anaweza kuitumia iliyokuwa ni halali, anakuwa haruhusiwi kutumia dawa hii ya haramu. Na kuhusiana na alcohol, kama tulivyosema kwamba iwe iliyotiwa ni kadri ndogo kiasi ya kwamba haina athari yoyote ya kulewesha, imechanganyika na madawa mengineyo kiasi ya kwamba haikubakia athari yoyote ya kulewesha, na ikawa hapana dawa nyingineyo. Kwa hivyo vile vile anaweza kuruhusiwa kuitumia.
Wallahu aalam. Ama kuhusiana na kufanya kazi, bila shaka itakuwa vile vile ni suala la khilafu, inategemea namna gani zinavyotumika hizo dawa na kama kiasi gani kinakuwepo na dharura gani ya kuitumia. Wallahu aalam.